Yatatimia tu na hamna kuyapinga, ili chaka aliyoingia hawezi kutoka kirahisi.
Kwa cheo ulichopewa umeona hakitoshi mpaka unifate nyumbani kwetu. Sasa leo nitakuonyesha.
Goli. Goli. Habari yako?
Safi.
Da. Sijui nitafanyaje. Maana kumpenda nimempenda. Hakuna mwingine zaidi yake, ila nitafanya vyovyote mpaka kwa mganga nitaenda kwa ajili yake.
Kwake betri lo nimezima, nimependa nimezama mazima, urefu gani mimi sijui kina, kila nikipima.
Kumbe kumekucha muda. Saa ngapi sasa?
Babu, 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 umepatwa na nini babu? Babu, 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 tumbo limefanyaje babu? Babu, babu, babu nini babu? Tumbo limefanyaje babu?
Mzee, Mzee Ndesa, Mzee Ndesa, shida nini mzee? Tumbo limefanyaje? Mzee, wapi? Hebu twende tuingie ndani kwanza mzee wangu, usigalegale nje watu watashangaa. Kuna nini? Eh? Hebu nishike huku babu tumpeleke ndani. Pole babu. Pole pole pole. Pole babu. Pole. Weze. Ngoja mimi nikamwangalia Ago hapo tumuite tuje tusaidiane.
Wago sasa hivi umepotea kinoma mwanangu. Au vipi mwanangu? Au umepata limshangazi nini huko mwanangu? Oh mwanangu wewe, yaani mtoto huyu si imekuwaje mwanangu? Haonekani mwanetu huyo hapa. Sijui vipi mwanangu. Oh wewe ulimuona lini huyo baba?
Anazingua mwanangu sababu akashapata demu sasa hivi anamwelekea ni nguo nifua wewe hapa.
Itakuwa babu huyo hapa.
Unajua sasa hivi bro, harakati kama zote yani.
Harakati vipi wewe mwanetu umeletewa nguo wewe hapo wewe?
Amini mimi nakwambia.
Oh mwanetu wewe mbona uko busy mwanangu hata umsemei vipi?
Kuna vitu ambavyo vinanichanganya hapa yani.
Vitu gani tuelekeze wanako?
Unajua nakaa nawaza sielewi. Jana tumekubaliana kitu kimoja hapa. Tumekubaliana kwamba tukitoka hapa leo, kesho tunafika hapa mapema. Haya, leo imefika tumekuja hapa. Msela wetu wa nani? Edi. Edi mpaka sasa hivi hajafika babu. Hapa anatufelisha, tulipanga mchongo mmoja hivi.
Sema yule pale mwanetu jao kinoma. Yule pale.
Unajua ndio kinafanya kitu ambacho
Yule mwanetu jao kinoma.
mbona unatueusha babu? Unakimbia kimbia nini mwanangu hapo hatukuelewi.
Mbona unakuja kama hivyo mwanangu?
Kaka, mzee anaumwa. Mzee Ndesa kule anaumwa sana.
Oya nini tena mzee, asubuhi nimemwacha mzima. Mbona sema anaumwa tena?
Kwa kinoma, kwanza asubuhi ishatoka umedorora hadi sasa hivi tunakataa kuondoka vipi wewe?
Wasema mwanangu kweli mwanangu, acha kudharau, huenda mzee anaumwa kweli huyo hapo.
Lakini kweli yangu, hivi yangu nikuulize swali. Wewe wewe umetoka muda gani?
Asubuhi.
Na una hakika ile mzee umemwacha salama kabisa? Ah. Unajua huyu mshikaji sio muongo, umeona? Sio muongo huyo hapa. Huenda kweli aweza akaja tu katoka huko alikotoka afike kijiweni hapa aje aanze kukwambia oh mzee anaumwa, mzee anaumwa. Umeona? Hebu tufanyeni mpango tuondoke twende tukamcheki mzee.
Oh, hapo kweli wanangu. Sema twendeni wanangu.
Lakini mimi naona tungerudi kwa maskani.
Oh, hamna mwanangu, tunaenda maskani kufanyaje? Mtu anaumwa kule, tunaendaje maskani kizembe? Twendeni tukamcheki mzee kule wanangu. Twendeni tukamcheki.
Basi poa, haina noma.
Oh, sema simu inaita hapa, tulieni kwanza kidogo. Eh, halo. Halo. Vipi tena nimekuacha hapo nyumbani uko fresh tena kuna shida gani? Ah, poa, anakuja hapo sasa hivi hapa. Haya poa. Kule home. Kwa hiyo ngoja nikamcheki. Alafu mimi tangulieni kwa pale, sema nitawakuta.
Wa jamani jamani, endeni.
Sema poa wanangu.
Fresh basi sisi tutangulie.
Poa wanangu.
Poa.
Hey, wewe. Vipi tena?
Safi.
Wewe si umenipigia simu naumwa?
Nilikumisi tu mume wangu.
Yaani mimi nimeacha huko kwenda kwa mgonjwa huko.
Nimekaa hapa jana niko peke yangu, tena nikakumisi, nikasema nikupigia simu tena nikudanganya danganya kidogo.
Yaani wewe mimi nimeacha huko kwenda kwa mgonjwa, wewe unaniambia tena hapa umenimisa, alafu nimetoka huko nimeacha wenzangu wameenda kwa mgonjwa, mzee Ndesa anaumwa kule.
Mzee Ndesa anaumwa.
Ndio, ni anaumwa sana, amedondoka tu ghafla. Sisi tulikuwa tumekaa kijiweni, Edi akaja mbio, akaja kutuambia bwana, mzee Ndesa kule nimemkuta tu analia tumbo linamuuma. Sasa hapa tulipo tunataka tuende tumpeleke kule kwa mtaalamu akamwangalie shida nini, kwa sababu tu ni ghafla imekuwa.
Kweli kijiji chetu cha Kaniki kimezidi. Yaani mambo kila siku yanakuwa, yaani kila siku mambo meusi.
Ndio hivyo bwana. Yaani ndio hivyo. Ndio hivyo, yaani mambo yameharibika tena.
Lakini mume wangu, kwa nini msimpeleke hospitali kwanza?
Ah, hospitali tunachelewa, ili hapa tatizo linaonekana sio
Hapana, kwa kweli. Hata kama kweli kijiji chetu kina mambo meusi, lakini hebu jaribu kupeleka hospitali kwanza jamani.
kweli. Ah, huo mtihani.
Sawa, yaani wakati mwingine hata wataalamu nao sio wakuamini sana mume wangu.
Huo mtihani. Wewe kabisa unajua hichi kijiji chetu ni balaa. Yaani huko hospitali hamna chochote.
Ila kwa kuwa na wewe ni mbishi, basi sawa.
Ah, mimi lazima niamini kule kwanza. Hospitalini kwanza dawa watatoa dawa gani? Mtu kadondoka ghafla.
Basi sawa mume wangu, haina shida. Wewe endelea kuchuma mboga hapa.
Haya basi, ngoja basi mimi niende. Kama chakula nitakuja nile nikishatoka huko.
Ah, mume wangu sawa.
Haya poa.
Haya.
Malkia, mbona umetuita haraka kama chafu?
Ni kweli nimeita haraka kama chafu. Mkuu, kuna jambo nataka nikwambie. Ile kazi ulionituma niende nikafanye, iweze kaiharibu.
Binti huyu amefanya makosa makubwa sana, maana hii ni moja ya kafara yako uliyokuwa unapaswa kuitoa.
Sasa lazima tutafute kinga nyingine yenye nguvu ya kuweza kukupatia ili kuweza kumdhibiti.
Wa mwanangu, uchawi wa mwanangu.
Uchawi una nguvu sana. Babu, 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 umepatwa na nini babu? Babu.
Pole babu.
Kwa hiyo umeamua utufanye.
Ina maana Gladi alichokifanya hapa nyumbani ndio kimemsababishia babu yangu kuwa hivi?
Usiogope, kwa sababu kwa kile kitendo ambacho umekifanya kimeweza kutuumiza sisi sana, na hiki kitendo ulichokifanya madhara yake yatakurudia wewe. Kwa kazi ambayo umekuja kuikwamisha, chagua machaguo mawili, urudi kwenye chama au tuweze kukufutilia mbali ili uweze kupotea kabisa.
Ina maana babu yangu yupo ndani anaumwa, alafu bado ananifuatilia mimi. Sasa nitaonyesha mimi ni nani.
Mwanangu, mwanangu mechi ulionaje kwanza? Mwanangu sisi tunasanda tushajitayarisha kuwazika au mwaka.
Ah, wewe.
Oa.
Vipi hapo? Vipi yako? Kwanza yuko wapi?
Yupo ndani.
Bado anaumwa tu.
Anaumwa bado.
Tangia muda ule tulivyomleta, yani tulivyomuingiza ndani tu bado hali mbaya.
Ndiyo, bado anaumwa sana.
Hivi kwani anaumwa nini kwani?
Anasema anaumwa kichwa na tumbo.
Hiyo itakuwa hatari. Kama vipi? Tumchukueni basi tumpeleke kwa mtaalamu kule. Kuna mtaalamu mmoja hivi mashine sana. Yule ni makini sana, anaitwa Dunga Mawe.
Afu kweli muongea hapo hapo.
Hajawahi kwama yule pale.
Ili hapa mwanangu.
Yule Dunga Mawe yule.
Twendeni tukamchukue mzee tumpelekeni.
Nimeshamkumbuka tayari.
Ndio hivyo, twendeni tukamchukue mzee.
Kwa mabidi tumchukue sasa hivi tu.
Amelala ama bado tena anahangaika tu?
Amelala.
Ah.
Sasa hivi tunabidi tumchukue tuondoke naye.
Kwa twende basi tukamwandae mzee. Afu wewe mwanangu umepoa wewe, utakuja kufiwa na mzee wako wewe hapo.
Poa. Afu kuwa makini mwanangu, vipi unataka uishi peke yako miliki fisi hizo, sikuelewi wewe.
Amiliki fisi anaweza.
Ndugu zangu, katika kazi ile ambayo alienda kuifanya binti yetu, ile dawa inaonekana imeenda kufanya kazi kubwa sana, kwa sababu huko nilikotoka huko amekuja kijana ameleta taarifa kuwa yule mzee ni anaumwa sana, ila kuna kitu ambacho kinaniumiza sana kichwa.
Kitu gani hicho mkuu?
Wamejadili vijana wale ambao wanaendelea kuitumikia jamii ya hapa katika kijiji chetu hiki cha Kaniki kwamba wamchukue wampeleke kwa mganga, mganga Dunga Mawe.
Kwa hiyo tunafanyaje mkuu?
Swala la kufanya, tungetakiwa kwenda kumdhibiti yule mganga, lakini sasa yule mganga ana nguvu kubwa sana ambazo aliweza kutuwazima na sisi tuweze kuzitumia. Inakuwa ni changamoto kubwa sana kuweza kulitatua jambo hili. Acha mganga akafanye kwa nafasi yake, ila kama watafanikiwa kuweza kumtibia yule mzee, tutatafuta njia nyingine ya kuweza kufanya.
Sawa mkuu, ila inabidi tujitahidi tuone tunafanyaje kwa ajili ya kuwadhibiti.
Ni kweli inabidi tuombe nguvu upande mwingine.
Ni kweli hapo Malikia umenena.
Safi safi sana binti yangu, basi nenda ndani ukaandae chochote tuje tupate.